Yeah, wapenzi watazamaji wa BIENVETV Online. Yes, kwenye mic leo tumekutana na Bude Boy, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa kambini. Na leo kwenye kipindi chetu cha The Artist, tuko naye hapa ili tuzidi kujuzana mambo kadhaa wa kadhaa. Brother, mambo vipi bro?
Shwari, kwema.
Amani.
Ipo.
Nakuona brother.
Sina kuona.
Bude Boy.
Fresh yari.
So leo kabisa nafikiri ni mara ya kwanza kwenye TV yetu hii ya BIENVETV. Tutaka tujue bro, so ili jina la Bude Boy ni jina lako la asili ama ndo jina lako la kazi kizee?
Jina la Bude Boy ni jina la kazi. Jina ambalo linafanya kwa mambo makubwa. Ya, ndo maana yake, sio jina.
So tungependa pia tufahamu labda jina ambalo umepewa na wazazi, Bude Boy.
Jina ambalo nilipewa na wazazi wangu, jina langu halisi kabisa naitwa Rashid John.
Okay.
Ndio jina langu halisia hilo kabisa. Babangu anaitwa John, mimi nikaitwa Rashidi. Kwa hiyo ndio hivyo.
So sasa ndugu Bude Boy, nafikiri leo katika mitambo hii ya BIENVETV tungependa tufahamu ni kipi ambacho kimekusababisha wewe ujikite sana kwenye swala la muziki.
Swali zuri. Swala la mziki ambalo linafanya mimi nijikite katika mziki ni kwamba kwanza mziki naupenda. Alafu pili mziki biashara, alafu tatu mziki burudani. Kwa hiyo unapokuwa na mziki mimi najihisi furaha sana kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo ndio maana nipo kwenye mziki. Naamini kwenye mziki ni biashara tena kubwa na ni nzuri. Inalipa vizuri, mambo yanaenda vizuri kabisa yani. Yes.
Okay, ndugu Bude Boy, tutaka pia utuambie, nafikiri unafanya kazi nzuri sana hapa kambini Nyarugusu, lakini tumeona wewe upo kwenye kundi lolote lile, labda utawaambia nini mashabiki wako?
Siku zote kutazamia kutoka ndani ya kundi huwa sifikirii. Kwa maana ndani ya kundi mpo wengi, alafu kila mtu ana nyota yake tofauti na kila mtu ana ladha yake tofauti. Kwa hiyo unakuta kuna muda unaweza kusema huyu mtu amefanya hivi amefanya hivi. Kuna mle ndani ya kundi unakuta kuna mtu anajiona yeye ni king fulani, anajiona bila wenzake hawezi. Sasa na kwenye muziki unakuta mwingine naye anajiona hivyo, bila fulani hajaimba mimi sijaimba, kwa sababu amezoea nini? Kundi. Hajielewi katika nafasi yake kwamba yeye ameamua kuwa artist, musician, yani anaweza kaimba, hajielewi kama yeye ni mwanamuziki kaamua kufanya muziki kwamba anaweza kaimba mwenyewe. Yani hajielewi. Ila anachoamini kwamba ndani ya kundi atafanya vizuri, sababu unakuta pale kwanza ndani ya kundi nyingi watungaji ni wachache.
Ndio.
Unakuta watu wapo watano kwenye kundi, mtungaji ni watu wawili, mmoja. Kwa hiyo unakuta wale wengine watatu tena wanategemea bila yule kuimba mimi sitaimba. Kwa sababu gani? Uandishi haupo kichwani nini na nini. Yaani afikiri yani. Kwa hiyo ndo maana unakuta mimi nikaona siwezi kukaa kwenye kundi, ila kwenye makundi nishapitia na pia nina kundi ambalo nalisimamia, ila bado sijaamua kusema hivi nilisukume kwa nguvu zote zile bado yani. Yeah.
Okay, ndugu Bude Boy, pia nafikiri tuhitaji tujue sana zaidi mambo ambayo una face nayo ama unakutana nayo kwenye location, pale unapokuwa kwenye location, upi labda unakuwa ni ugumu sana ambao unakutana nao?
Location changamoto nyingi sana. Changamoto ambayo ipo kwenye location ambayo inaleta ugumu mkubwa sana ni pale director amekupangia muda, wewe unafika katika muda ule unakuta muda hajautekeleza kama alivyokupanga. Hapo unakuta ni kitu ambacho kwanza kinamvunja mudi msanii. Alafu cha pili ni pale location imeandaliwa hivi hivi hivi, umeridhia mwenyewe kwamba director kaandaa hichi na hichi, kwa mambo sio mabaya. Ila unapofika unakuta yale mapungufu, kama kuhitajika kuwepo mtungi wa shisha unakuta haupo, unakuta itakiwa Vix awepo, hayupo. Lakini we msanii yani hauna gharama yoyote pale, tayari umeshamaliza, yani gharama tu ameshamaliza. Kwa hiyo pale umeitwa ufanye kazi, lakini unakuta hamna yani chochote. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inanichukiza sana, mimi huwa sipendi. Wanapofika location nakuta hamna mtu, yani muda ambao nimepangiwa hauendi kama vile. Kwa hiyo inaniboa sana.
Naam, ndugu Bude Boy, pia tuhitaji tujue kuna kazi yako ambayo umefanya na Follow hapa inaitwa Fresh. So tuhitaji tujue vipi, labda audio lini tusubirie? I mean video.
Audio tayari ipo mtandaoni muda mrefu.
Yes.
Video inakuja. Sote wanasema mambo mazuri hayataki haraka.
Okay.
Kama mimi naonaga upande wangu sifanyai kazi kubwa, lakini na mawimbi mazuri.
Naam.
Kwa sababu gani? Najua kuandaa kitu kwa ngazi, kujua hatua ni hii inabidi niachie. Kama ukuta Mondi anasomaga tarehe za kuachia kwake. Kwa hiyo ndivyo na mimi nilivyo.
Oh, umesoma tarehe za kuachia kitu.
Nasoma tarehe za kuachia kitu. Na siwezi kutangaza sababu ya hivi na hivi, sababu najua watu wanaogopa kwanza kile kitu.
Okay.
Wanakiogopa kwa sababu wanajua itakuwa kitu kikali. Ila kwa sasa hivi kwa sababu Follow yupo ndani ya lebo fulani inaitwa Truemusic ya kwao, nao wana kazi yao wanaifanya na wenyewe wataiachia kwenye mwezi huu.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema hivi waachie na mimi niachie.
Okay.
Hapo soko litakuwa limeenda tofauti.
Tofauti.
Kwa hapo ili soko liwe zuri, naandaa kwamba waachie kwanza wao, baada ya hapo akishachia wao nawapa kama wiki moja, na mimi naandaa sasa ratiba yangu.
Okay.
Sio kama baada ya wiki moja naachia, hapana. Na mimi naandaa, akishaachia baada ya wiki moja mimi naandaa ratiba yangu sasa, ndo nakaa nao naambia hapa bomu na yeye ipasuliwe.
Wenyewe kwanza waachie.
Kwa hiyo ni kama hivyo. Kwa hiyo watu tu wakae mkao wa kula ndani ya mwezi huu au mwezi kesho.
Okay.
Kwa mwezi huu na mwezi kesho unaweza ukapita. Huu hapa unaweza ukapita, ndio nakubali, ila mwezi kesho sidhani kama utapita kama sijaachia jipu lolote lile.
Okay.
Yaani sidhani kama utakuja ngoma ambayo itakuja kunizuia hapo kufanya kazi, kwa maana mimi nasubiri tu wao waachie, kwa sababu ni watu ambao nimefanya nao kazi.
Okay. Kwa hiyo umewapa kwanza nafasi ya kuachia.
Ila sio waachie kwa sababu nimefanya nao kazi. Ingekuwa sijafanya nao kazi, basi tungeshindana mtandaoni.
Okay, shukrani sana. Na mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa BIENVETV Online, bado tuko na Bude Boy hapa na usichoke, zidi kutufuatilia zaidi kwenye mitambo yetu ya BIENVETV Online. So ndugu Bude Boy, bado tuna maswali mengi kwako bro. So tutaka tujue jinsi ulivyojikita kimziki, labda familia ilikuchukuliaje mfano?
Ajabu, kwa sababu ni kitu najua Mwafrika na mzungu waga wapo tofauti sana katika kumlea mwanae.
Okay. Ndio.
Baba unaweza ukamkuza mtoto wako usijue anataka nini, anapenda nini, anapenda nini. Ila ukaona amekuwa kuwa, kwa sababu kila michezo Mwafrika anapitia.
Okay.
Anapitia hapa, anaenda huko, anaenda huko. Sasa kwangu ilikuwa ngumu sana kwa maana gani? Hakuna mtu alifikiria kama mimi nitafikiria kuimba kwa sauti nilionayo na jinsi nilivyokuwa mimi.
Okay.
Wengine walikuwa wanadhani labda na mimi nitakuwa host wa kutafsiri movie za kizungu, kwa sababu nilikuwa nikipenda sana kucheza ile michezo ya kutafsiri sana, yani nakuwa kama rufufu vile.
Okay.
Sasa wengi ndio walikuwa wakidhani hivyo, lakini wanasema sio mzaa nini, kipaji hichi kipaji kipo mwetu.
Okay.
Babangu mimi alifanya mziki wa zamani, hakuwepo kamera, hakuwepo host kama nyinyi hivyo, hakuwepo, yani ilikuwa ni kuperform live tu.
Okay. Okay. Okay.
Yani anafika kama ameitwa kwenye ukumbi, anafika pale anaperform, kama ni kuigiza pale anaigiza pale pale, wanaimba pale pale, wanatoka hivyo hivyo. Sasa baada ya hapo wanakuambia yeye alikuwa mwimbaji mzuri.
Naam.
Alikuwa mwimbaji mzuri na kila mtu alikuwa anasema ningemfikia yeye ningekuwa vyema zaidi kwa wakati ule.
Okay.
Lakini tayari hapo kuna ngazi mbili tofauti zimeshakaa. Yaani kuna mambo alinizidi, lakini mimi tuseme mimi nimemzidi zaidi yake.
Zaidi yake.
Kwa sababu kipindi kile hakuwa kamera, leo kuna kamera.
Okay. Leo kuna kamera mzee. Naam.
Kipindi kile hakuwa YouTube, leo kuna YouTube.
Okay, leo kuna YouTube.
Na kwa hiyo kipindi kile hakuhojiwa, leo nimehojiwa. Kwa hiyo hapo nimeshamzidi hatua fulani, kwa sababu mimi naonekana na watu wengi sasa zaidi yake.
Umehojiwa wewe, yes. Fulani. Okay.
Ingawa nasema oh, babako kwa kiimba hivi, wewe mbona uimbi hivi nini na nini? Tayari nakwambia ni kipaji kile kile kimetembea.
Kimetembea.
Asingeimba yeye mimi nisingeimba.
Usingeimba.
Kwa sababu wanasema kitu chochote kikiwa ndani ya familia basi kuna ndugu ambaye anacho. Kama sio hivyo babu, basi babu wa kwanza alikuwa anacho. Kwa hiyo kimetembea ikaja hadi kwa mjukuu wake. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kwamba uimbaji ni kipaji cha ndani na sisi tunakifanya, tunafanya kwa sababu ni kipaji.
Okay.
Ingekuwa sio kipaji, asema ambaye ajui sio kipaji. Hauwezi ukafunga buti unasema naendelea safari usiyojua.
Okay.
Kwa hiyo ndio, kwa sababu naamini ni kitu kizuri na naamini ipo siku Mungu atabless, basi mambo yatakuwa poa zaidi.
Yes. Okay, vizuri sana.
Yeah.
Sasa ndugu Bude Boy, kuna mmoja kati ya mashabiki zako kindakindaki ambaye ametoa comment kwenye akaunti yako ya Facebook akiuliza kwamba kwa nini wewe hupendi kuwa na lebo ama kuwa na kundi wakati wasanii wakubwa wana makundi, akina Rayvanny wana kundi, Diamond Platnumz wana kundi, Harmonize pia na kundi na wengineo wengi humu wana kundi. Sasa imekuwaje kwako wewe umejibeba kibinafsi? Hivyo ulichukuliaje hilo swala?
Hili swala la kusema kundi ni kama nilivyosema, kundi lina kelele sana.
Naam.
Alafu kundi lina mambo mengi sana.
Okay.
Mimi kundi lipo, ila kundi linashindwa kuendelea kwa sababu gani? Mambo ni mengi, mambo ni mengi kwamba kusema ndani ya kundi watu ni wengi, kila mtu tabia yake, kila mtu na hili. Na mpaka hapa nilipo kuna wasanii wengi wanahitaji wawe karibu na mimi, wananiomba nafasi, naomba tu wasubiri nimalize mambo yangu busy sana, alafu nitakaa nao pamoja. Wengi sana wanahitaji kuwa na mimi na bado nina wengine ambao na ila kwenye kundi kuna mambo mengi, mambo mengi sana, yani mambo ni mengi hadi yanaweza kukufanya ukakata tamaa ya kuimba sababu ya nini? Ya maneno ya watu, sababu mpo wengi pale. Kwa hiyo kila mtu ana la kwake, kila mtu ana la kwake.
Okay.
Yeah, kila mtu ana la kwake. Sasa unakuta kitu kama hicho Najikuta najiona binafsi kwenye mziki kwa sababu najua kwenye kundi kuna ile mfano, nikupe tu mfano ndio maana ujue kama mimi kwenye sitegemei kundi sana.
Okay. Okay, kuna management ya kwako binafsi.
Kwenye kundi kuna ile sikia, kuna ile mtegeano.
Okay.
Unakuta mtu anaandaa kitu fulani lakini anategemea mtu fulani ndio afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi.
Afanye hivi, yes. Okay.
Sasa unakuta kwenye kundi kuna kitu fulani, sio vipaji vyote vipo mule, ila amekuja sababu hii kundi na management nzuri.
Okay.
Sasa unakuta pale mfano management yenu imelala, wasanii na nyinyi mnakubali kulala.
Aha. Ndio. Okay.
Unaona? Management yenu haina nguvu kwa sasa, imekaa kimya karibuni mwaka, wasanii na nyinyi mnakubali kukaa kimya.
Aha. Okay.
Kwa hapo unakuta kwamba pale hamna kipaji ndani ya kundi, bali mnasubiri hela zije. Na siku zote nakwambia hivi, kitu kama ni cha kwako umeamua ukifanya, hata kama unasapotiwa lazima na ujisapoti, ujiendeleze.
Okay. Ujiendeleze.
Kuna msemo mmoja huwa naukubali sana, 20% mkongo wa muziki alisema kwamba jiajiri kabla hujaajiriwa.
Naam. Naam. Kabisa.
Jiajiri kabla hujaajiriwa. Kwa hiyo inabidi unajiajiri kabla hujaajiriwa. Kakuajiri ndio unafanya naye kazi, unapiga yani mambo mazuri kabisa.
Okay.
Ila wewe angalia sasa, jiajiri kabla hujaajiriwa. Yani jiulize, mimi nimeamua kuimba. Sijalazimishwa baba, nenda kaimbe.
Naam.
Sijalazimishwa mtu, nimeamua mimi mwenyewe kuimba. Inamaanisha kwamba ni kitu ambacho ni talent ndani yangu.
Ndani yako.
Yaani una kipaji cha kuimba, umeamua kuimba.
Okay.
Kwa kuwa umeamua kuimba, hautakiwi sasa kumsikiliza mtu kwamba kaa kwanza kwenye himaya hapa, subiri hela zitakapokuja ndio ukaimbe. Unakaa, una flow, unashinda. Tukienda mfano sasa hivi management si nyingi kempo. Kila mtu, kila msanii akija na management, kila msanii akija na management.
Naam. Yes. Okay.
Ila tukiangalia upande wa zamani sana, kambi bado haijawa na mziki mkubwa hivi.
Okay. Okay.
Hivi unaweza kuniambia wanani walioanzisha mziki mkambini?
Yeah. Yeah.
Unawafahamu?
Yeah.
Nitajie wawili tu hapo.
Walikuwepo akina hayo mambo ya kuwataja ni kweli ni vizuri, lakini bado tuna maswali mengi. Walikuwepo akina P-Boy, walikuwepo na wengineo, so ni wa kutosha.
Basi poa. Okay.
Lakini ndugu Bude Boy, bado tupo kwenye maswali mzee, na tulitaka tu tujue zaidi.
Ngoja sasa nikueleweshe, sikia.
Naam.
Ngoja nikueleweshe kwamba iko hivi. Kwenye mziki, ili ujue kama mziki ni kipaji na mziki sio ukurupukaji na mziki ni nia, mziki ni moyo, ila sio mpaka upangiwe na mtu kafanye hiki.
Naam.
Akina Aristoni walichoma mkaa ili wautangaze mziki wa kambini, na mpaka hivyo hapo kwenye game wanaendelea na wameanza kupata management sasa.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu ambao walianza wakaanza wakazaa daraja kubwa la watu nini wapite kwa ajili ya mziki. Aristoni yupo, yupo Diki, yupo P-Boy, wapo akina Polite wamefyatua tofali hili.
Okay.
Lakini sasa hivi wasanii wanategemea management, management, management.
Mziki ukue.
Kwa hiyo pale management hapo kaa kimya na amekaa kimya.
Okay.
Hapo inamaanisha yule mtu hajui kazi, ila amekuja kuforce.
Kabisa.
Kwa sababu hapo ukiangalia nyuma huko, unaona Aristoni aliuza mkaa, akafanya hivi, yani boda boda, yani ashughulika kazi nyingi sana ili aimbe tu.
Amekuja kuforce. Naam. Okay. Kabisa. Kabisa.
Na mpaka sasa hivi anaendelea. Sasa yule mtu hivi utaniambia ana kipaji, kipaji anacho.
Anacho. Sasa ndugu Bude Boy, nafikiri hapa kuna wasanii ambao wameibuka hapa sasa kambini, kuna watu wana hit, ni wasanii wengi, kuna makundi mengi.
Ya ndio hivyo.
So wewe kama wewe kivyako labda unaweza ukasema kitu gani kuhusiana labda na kundi ambazo zimeshikilia nafasi ya kwanza kabisa hapa kambini Nyarugusu?
Kundi ambazo zimeshikilia nafasi ya kwanza kambini Nyarugusu, kusema kwamba niwape hongera sana tu, niwape hongera kwa maana wanafanya vitu vizuri ambavyo vinafurahisha. Mimi kwa upande wangu binafsi siwezi kuwa na wivu na msanii mwenzangu ati kisa kundi lake imetoboa nimchukie, hapana. Sababu wote tupo sehemu moja, anapotoboa yeye anaheshimisha sehemu yangu ambayo nipo.
Sehemu yako pia ya
Ili na mimi nikija kwenye sehemu nikijigamba mimi ni msanii kutoka kambi Nyarugusu, watu wanasema ah, kule kuna watu wanaimba wala kina fulani kina fulani, ah, wanaimba, yani umetokea kule asini hatari.
kweli. Okay.
Sasa unakuta hapo tayari kwa sababu ya wale na mimi nimeheshimiwa.
Okay.
Kwa hiyo pasta wachukia, ndo kama Mondi anaheshimisha Kigoma.
Okay. Vizuri sana.
Nini nyota ya Kigoma.
Kwa unawaambiaje wale ambao wanakuwa na tabia pale mwenzake anapotoboa wanaanza kurushiana vijembe?
Vijembe
Yep.
ni mziki.
Ni mziki.
Ni mziki. Hivyo vijembe ni vizuri viwe kwenye kazi zao, ila visiwe nyumbani hadi yani ampo kazini hadi maisha ya kawaida myalete.
Okay. Hadi kwenye maisha ya kawaida.
Hapo sasa ndo uchawi umeingia.
Okay. Hapo ndio show imeingia. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa BIENVETV Online, bado tuko na Bude Boy hapa on mic, kunami Fakisa Batumba na nyuma kamera uko na Harry Genius.
Bienve TV.